Ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019, nikualike tu katika dondoo za magazeti na nayekualika ni mimi mtangazaji wako Zuleha Isa. Nikusihi tu ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati. Na kwa kwanza tu hapa nina gazeti Jamvi la Habari, lina habari picha kubwa hapa likimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli, na habari yake inasema kwamba Rais wa wanyonge aadhimisha miaka 42 ya CCM kwa kuhimiza kufanya kazi, atembelea miradi ya chama ikiwemo Channel 10. Salamu zake kwa wana CCM ni kusherehekea wakiwa kazini, wafanyabiashara ndogo ndogo wahakikishiwa mazingira bora. Habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa pili katika gazeti hili Jamvi la Habari. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna habari hapa inasema kwamba wabunge hawana elimu ya majanga, Mbatia asema hivi. Habari hiyo ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna habari hapa ukurasa wa tano inasema kwamba Biteko apangua hoja ya hofu ya wadau kuwekeza nchini. Ukurasa wa nyuma gazeti hiyo Jamvi la Habari kuna habari hapa inasema kwamba RC Makonda akerwa. Akerwa na nini? Ni juu ya watu waliomzushia kifo msanii Ommy Dimpoz. Habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa ukurasa wa 20, lakini pia ukurasa wa 21 kuna habari hapa inasema kwamba Kido Juma Mgunda hawezi kuondoka Coastal Union. Hayo ni maneno ya Kido. Lakini pia kuna habari hapa inasema kwamba wasanii waandishi wa habari wapatao 300 kutembelea mradi wa SGR. Habari hiyo ukurasa wa 23 ipo kwa uzuri kabisa. Nikiachana gazeti hili Jamvi la Habari, kuna gazeti hapa Habari Leo. Kuna habari hapa inasema Magufuli, taifa linakwenda vizuri. Habari hiyo ukurasa wa tatu. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wabunge wapo katika muonekano tofauti tofauti. Habari inasema kwamba king'ora cha zua kizaazaa bungeni. Ukurasa wa tatu gazeti Habari Leo utaipata kwa uzuri kabisa habari hiyo. Lakini pia ukurasa wa tatu huo huo kuna habari hapa inasema RPC ategua kitendawili dead anaidaiwa kuua. Habari hiyo ukurasa wa tatu pia ipo kwa uzuri kabisa. Lakini pia ukurasa wa tatu pia gazeti hili hili Habari Leo kuna habari inasema shule 8 za msingi zageuzwa kuwa sekondari. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo kuna habari hapa inasema Yanga hasira zote Singida. Haya, ukurasa wa 22 gazeti hili hili la michezo la Habari Leo kuna habari hapa inasema Dimpoz atangaza kuoa. Anamuoa nani? Basi pata nakala yako ukurasa wa 22. Habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa. Lakini pia ukurasa huu huu wa 21 kuna habari hapa inasema Simba yawekwa mtego Mwadui. Haya, gazeti Mwananchi ndio lipo mkononi mwangu kwa sasa, na kuna habari hapa inasema kitendawili cha saa ya Nape. Kitendawili gani hicho? Ni ujumbe wake baada ya kujiuzulu waibua mjadala na maswali. Haya, habari nyingine hapa ukurasa wa sita inasema kwamba kituo cha kupandikiza mimba chaanzishwa. Kimeanzishwa wapi? Basi usisite kupata nakala yako gazeti Mwananchi ukurasa huo wa sita, habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna habari hapa inasema baba asimulia alivyoshuhudia mwanae akipigwa risasi kanisani. Haya, gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma kuna habari hapa inasema Zahera apangua kikosi Yanga Sports Club. Amepangua vipi? Basi usisite kununua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa uzuri kabisa. Lakini pia Kipandeni atoa tamko AFCON. Tamko gani hilo? Nunua nakala yako gazeti Mwananchi. Nikikamata gazeti Tanzania hapa kuna habari inasema kwamba taharuki bungeni. King'ora cha tahadhari cha wafanya wabunge wapigane vikumbo kutoka ukumbini. Lakini pia mbunge Lusinde adai bundi ameleta balaa. Spika Ndugai atoa neno. Habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa ukurasa wa 4 gazeti hili Mtanzania. Lakini pia hapa kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli, akiwa na mama hapa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ukurasa wa pili, mkurugenzi Itigi wengine 6 washikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Ukurasa huu huu wa mbele gazeti hili Mtanzania kuna habari nyingine hapa inasema JPM aadhimisha miaka 42 ya CCM kwa kutembelea vyombo vya habari. Nikigeuza ukurasa wake wa nyuma gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wa michezo kuna habari hapa inasema Yanga majaribuni tena. Majaribuni gani hayo? Basi nunua gazeti lako la Mtanzania.
Katika ukurasa huu wa michezo utaweza kujua vizuri kabisa. Lakini pia kuna habari hapa inamwonyesha Bobo ikisema kwamba wivu wa mtesa Bobo. Ukurasa wa 21 habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa. Haya, kuna habari nyingine hapo ukurasa wa 22 inasema Simba yaandaliwa program maalum. Ni program gani hiyo? Basi nunua nakala yako gazeti Mtanzania ili uweze kujua vizuri. Gazeti Majira, gazeti huru hili la kila siku, kuna habari hapa inasema king'ola cha zua taharuki bungeni, wabunge watoka mbio kuokoa maisha baada ya mlio wa taharuki, kumradhi, baada ya mlio wa tahadhari kusikika, kikao chaahirishwa kwa dharura. Ofisi ya bunge yatoa ufafanuzi wa tukio hilo. Habari hiyo ukurasa wa 4 inapatikana kwa uzuri kabisa hapo. Lakini pia kuna habari nyingine ukurasa wa 4 huo huo gazeti Majira nasema kwamba EWURA yazidi kupunguza bei ya mafuta nchini. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira, ukurasa wa michezo huu na burudani, kuna habari hapa inasema viwanja 8 kuwaka moto ligi kuu leo. Haya ni Yanga Singida United, lakini pia anasema hatoki mtu na mfua. Habari hii ipo kwa uzuri kabisa ukurasa huu wa michezo na burudani katika ukurasa huu wa 22. Usikose kupata nakala yako. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Wolper aumizwa na mauaji ya watoto huko mkoani Njombe. Haya, nikiachana gazeti hili la Majira na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari hapa inasema mashamba ya Sumaye Mo Dewji yaibua neno bungeni, ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 2 kuna habari hapa inasema mapya yaibuka mauaji kanisani. Haya, ukurasa wa 2 pia kuna habari nyingine hapa inasema kesi ya mtuhumiwa milioni 7 kwa dakika ya wagumzo, asomewa mashtaka 506, nyaraka za bebwa kwenye sanduku la box, meneja wa benki aunganishwa, ahamishiwa korti ya mafisadi. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 2 kwa uzuri kabisa. Nunua nakala yako ili uweze kusoma na ukajua kipi kinachoendelea huko. Lakini pia kuna ukurasa wa 3 kuna habari hapa inasema king'ola chazua taharuki mjengoni. Ukurasa wa michezo katika gazeti hili la Nipashe kuna habari hapa inasema Yanga hasira zote kwa Singida United. Zahera atoa siri ya morali ya kuibuka na ushindi leo. Popadic apewa nafasi. Haya, gazeti la Nipashe ndo namaliza hivyo na kamata gazeti la Daily News. Hili ni gazeti la Kiingereza ambalo kuna habari kubwa hapa inasema JPM to scribes be positive, lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Cancer Institute intensify fight against deadly disease. Habari hiyo ukurasa wa mbele gazeti Daily News, lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili hili la Daily News kuna habari hapa inasema Yanga Azam seek top to grip. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba will bounce back assumes vows. Nikihitimisha na gazeti hili la Daily News, mimi sina la ziada mpaka kufikia hapa. Usiache kuangalia JamviTV, lakini pia usiache kusoma gazeti la Jamvi la Habari na usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Mimi ni Zuleha Isa,